Nataka nikwambie leo historia yako haina uhusiano na future, sio zote 100. Inaweza ikachangia kwa kiasi fulani, kizuri au kibaya. Choice ni yako. Lakini asikufunge mtu kwamba ulikotoka, familia uliotoka, umaskini uliokuzunguka, utajiri, ujirani mbaya, baba na mama kupigana, mmoja kufariki au wote, uishi kwenye mtaro, eti wewe huwezi kuwa fulani kwa sababu ndiko ulikotoka. Mimi simjui baba yangu. Mama yangu alifariki nikiwa na miaka 9 na kabla hapo nilikuwa siishi naye. Nimelelewa na watu wa kila rangi. Lakini mimi peke yangu katika watoto 9 wa mama yangu ndio niliozidi la 7. Nilienda la kwanza nikiwa na miaka 11, wanasema je, mama hili tunamuingizaje la kwanza? Sikuwa na jina la baba, baba wa kambo hakujua niiteje. Lakini nimefanya kazi mashirika ya kuajiriwa 8 na nimewahi kuomba kazi mara moja tu kwenye maisha yangu. Zilizobaki ukikosea ukanipa nafasi ya kukusemesha, uko hatarini kunichukua.
Makofi jamani.
Halafu ukishanisikia mahali ukakosea kunisemesha zaidi nje, wewe ndo nitakuja kukufanyia interview kama nichukue kazi yako au hapana. Sasa basi, si mambo ya kujisifia kwa sababu ni Mungu. Kwa sisi ambao hatunao wajomba wa kumwambia mjomba msemeshe fulani. Watanzania wengi mliokaa hapa mnaambizana eti kama humjui mtu wizara fulani huwezi kupata kazi. Nasema no. Wewe ukiwa kilaza, hata ukiwa na mjomba wako baba mdogo, akusaidieje? Kuwa na CV nzuri basi, hata akiteleza akaipitisha, atakayeiona akuone. Lakini la pili, ukishapewa na kuleta kama intern na nini ni ndugu, ukikaa miezi mitatu, alichokuwa anasema mama amesema mchungaji pale, waone wana haja nawe. Lakini usimfanye mjomba wako aone aibu kwamba alikuleta mahali pale. Na Watanzania wengi ndivyo tulivyo. Tena utafunga mlegezo, utavaa vitu vya ajabu na wasonya watu kwa sababu mkurugenzi ni ndugu yako. Kingine niseme, tukitembea huko, najua na wengine wengi mmeshaulizwa, hasa EAC. Ukiongea mara mbili wanakuuliza, are you really a Tanzanian? You're like, yes I am. Where did you go to school? Nawaambia pale chini ya mwembe. Na ni kweli. Mimi sijasoma English medium kama wenzangu. Unajua hilo swali linaudhi kwa sababu hawategemei Mtanzania afanye chochote kizuri. Lugha zetu, tabia zetu, kutojituma na mengine mengi ambayo sitaki kuyasema. Sio kwa sababu nayaficha, lakini muda hautoshi. Yapasa tunyanyuke tufanye kitu. La sivyo niwaambie hii miaka 10 20 hii ya katikati mpaka tulipo na tunakokwenda. Hata tungeanzisha viwanda 200, 2000, milioni 2, hatuendi mahali kwa sababu hata kazi ya kudeki mlangoni mwa kiwanda hatutapewa Watanzania. Hatuko tayari. Wataajiriwa watu, tutanyanyua mapanga tutawakata kwa sababu tuna hasira wamechukua kazi zetu. Swala sio kulinda nafasi yako. Changamka, fanya kitu cha tofauti, yamekwisha kusemwa, ili anayekuangalia katika saba anakuona wewe tu. Hapo kuna Mungu, hapo kuna nguvu yako unavyomtumikia Mungu, kwa sababu hata kufanya kile kitu kikawa tofauti unamtumikia Mungu. Wewe si image ya Mungu. Sasa usimwaibishe. Lakini niseme baada ya hapo, historia yako isikufunge kwamba huwezi kwenda mahali. Swala la pili, ukishaingia mahali pafanyie haki. Pale ulipo ndo pako leo. Nitawapa mfano. Siku moja nimeenda Nairobi nikiendesha gari likapata shida. Na katika kutafuta hoteli ya pale wakaniambia kuna mtu mmoja anatengeneza pancha pale. Akafungua tairi. Aliliangalia lile tairi, aliliosha, alisugua mpaka nilisikia raha. Huyo hajaenda shule, ni Mkenya sio Mtanzania, lakini anafanya kazi ya kuripea nini? Matairi. Anaitabasamia kazi yake. Mimi naongea na ninyi niwaambie hapa tunaoongea sio kwa ajili ya degree yako. Kuna maprofesa wengi useless. Soma kama mnataka kujiuliza mbona hakuna tajiri kuliko wote duniani ambaye ni profesa? Mmewahi kusikia? Anyoshe mkono anayemjua leo hapa. Kwa hiyo issue degree ni kitu kimoja, ni nyenzo. Lakini wewe ubora wako ukoje? Unaleta nini sokoni? Wewe umeshuka huko milimani, umeshuka kote ulikotoka, umetoka mkoani, umekuja Arusha mjini. Umeleta nini? Unauza nini? Unauza nini? Na je, kama wauzaji ni wengi, Tutaona tofauti gani? Kwamba wewe unachouza kiko tofauti. Huwa nawaambia watu wengi alafu wanashangaa dakika mbili, baadaye kidogo ndo wanaelewa. Nenda na hilo leo nyumbani. Unaleta nini sokoni?